Ni wodi zamani, kwa hiyo tulitumia mapato ya ndani tukamodify ikawa hospitali. Mapato ya kituo pamoja na ya
Sasa kizuri kwenye hizo huduma. Mnapata dawa. Na kingine.
Unajua sisi binadamu tunatofautiana, lakini pia hata hawa manesi na madaktari na wenyewe bado wanabaki kwenye uhalisia ule wa ubinadamu. Kukwazika kuko pale pale, lakini kukwaza kuko pale pale. Anapaswa kuwa mvumilivu kwa sababu anajua kabisa hii huduma anayoitoa ni kwa ajili ya kuwafanya watu kwanza wawe na imani kwamba nimekuja hospitalini ili kusudi niweze kupata huduma na niweze kupona. Kwa hiyo zile kauli ambazo kwamba zinaleta changamoto, zinakatisha tamaa. Ukienda kwa wamama wajawazito, mtu analia uchungu, anaweza kawa anatolewa lugha zile chafu, wewe tulio kati mimi huko na mmeo mimi sikuwepo. Lugha zingine zinatoka ambazo zinamkatisha mtu tamaa. Lakini unaweza ukawa unamuuliza mtu swali ili akuelekeze kwa sababu hujui, yeye ndo anajua, anapaswa kuelekeze. Anaweza kawa na kujibu kwa majibu ya mkato. Lakini pia tunarudi pale pale, huo ni ubinadamu. Wale wanapokuwa wanaenda kinyume, tunaomba tu serikali iwe inawaita inawaonya kwanza, ili kusudi waweze kuacha nini? Kuacha zile tabia zao ambazo zimeleta changamoto kwa ajili ya huduma. Na muda mwingine watu wanaweza wakawa wanakimbia vituo hasa hivi vya serikali kwa ajili ya lugha zile ambazo si njema, wanakimbilia private. Lakini tukiangalia uhalisia tunarudi pale pale. Huduma za serikali kwa kweli ni asilimia kama sio 80 ni 85. Zinatusaidia sana. Maana hata mtu anapoenda private mara nyingi anashindikana, anarudishwa serikalini. Kwa mfano hapa hivi Bugando, mtu anaweza akaenda hospitali nyingine akidhani kwamba ni kubwa, ina matibabu mazuri, lakini pia huko huko akatumwa akaletwa tena Bugando. Kwa hiyo tunaomba zile kauli, hawa ni wanadamu, watumishi muda mwingine unakuta wanakutana na changamoto nyingi sana za wateja, wanakuwa na paniki muda mwingine. Kwa wao wavumilivu tu katika hii kazi. Lakini pia kunakuwa kunatokea changamoto unaohusu mtandao kuingiza taarifa za wateja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie ili kusudi tunapokuwa tunapata huduma zetu zinapokuwa zimechelewa kwa ajili ya kukatika kwa mtandao, basi waangalie namna nyingine ya kutumia. Kwa mfano hivi kama kaunta book zile za kuandikia taarifa za hospitali wanaweza wakazitumia, alafu baadaye sasa sisi tunapoendelea kupata huduma, utakaporudi mtandao wataendelea kuingiza zile taarifa zao ili kusudi wateja waendelee kupata huduma kwa wakati kuliko kuendelea kusubiri. Unaweza ukakuta mteja mwingine ana hali sio nzuri, lakini unasubiri mtandao urudi kwanza ndo uendelee kupata huduma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo ombi ili kusudi tuweze kusaidiwa, lakini sio katika hospitali tu hii ya Nyamagana, ni hospitali nyingi tunakutana na hiyo changamoto. Tunaomba msaada kwa ajili ya hilo.
Niliwahi kuja nikiwa na operation tatu na ilikuwa operation yangu ya nne. Wakati nataka kufanyiwa ile operation ya nne, wakadai kuwa hapa huwa wafanyi operation ya nne mpaka nipelekwe Bugando. Lakini kulikuwa kuna nesi mmoja alinijibu vibaya, akaniambia kwamba wewe kama ulijua una operation tatu ulibeba ujauzito wa nini? Kwa hiyo tutakupeleka Bugando sasa, tukuandikie uende Bugando, watu mnazaazaa tu ovyo ovyo. Kiukweli sikujisikia vizuri, lakini nilibahatika kukutana na dokta mmoja wa kiume alinihudumia na akawa amenisaidia kutoka.
Wizara ya Afya ni sekta, sio tu hizo hospitali za kanda. Kwa maana ya sekta, tunasimamia utoaji wa huduma za afya mpaka kwenye ngazi ya msingi, kwa maana ya vituo vilivyoko ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kwenye mamlaka ya serikali za mitaa na kwenye mikoa. Lazima watumishi wa sekta ya afya tubadilike, tuache kufanya kazi kwa mazoea. Kila taaluma ndani ya sekta ya afya, uwe daktari, uwe muuguzi, uwe mtaalamu wa dawa, uwe mtaalamu wa mionzi, uwe mtaalamu wa maabara, uwe mtaalamu wa kitu chochote, unayo miiko na maadili ya taaluma yako. Lazima kila mtu afanye kazi kwa kuzingatia miiko na maadili ya taaluma yake. Nataka nilirudie hili. Kwa wale watakaoshindwa kuzingatia miiko na maadili ya taaluma zao, tutachukuliana hatua, wala bila kupepesa macho. Nafikiri wiki kama tatu ambao mmekuwa mnafuatilia vyombo vya habari, wiki tatu nne, mmeona kuna baadhi ya wenzetu ambao wamefutiwa usajili wa taaluma zao, wamesimamishwa kazi, wengine wamefukuzwa.
Wengine usajili wao umesitishwa kwa miaka miwili, mitatu, wengine wamerudishwa vyuoni, wengine wamerudishwa wakaendelea na mazoezi. Kwa nini tunafanya hivi? Tunatoa nafasi ya kufundishana, ya kurekebishana, ya kuelimishana, lakini ukishindikana tunachukua hatua nyingine tofauti. Kwa hiyo niwasisitizie na kuwakumbusha watumishi wenzangu wa sekta ya afya, tufanye kazi kwa maadili, zingatia maadili. Hatutaonea mtu, lakini ukishindikana tutakuchukulia hatua kali. Na wenzangu wa sekta ya afya mnatambua, tukikufutia usajili huwezi kufanya kazi sehemu yoyote ndani ya nchi wala nje ya nchi. Tusifike huko, tusifike huko. Lakini pia Wizara ya Afya kama wizara ya kisekta, tutawatambua watumishi wanaofanya kazi vizuri, tutawatambua na tutawazawadia kwa kazi yao nzuri ambao wanafanya. Kwa hiyo ujue tu ukifanya vizuri utatambulika na utazawadiwa, ukifanya vibaya tutaondoka na wewe. Kwa hiyo kila mtu akae sehemu yake, aenee, afanye kazi zake kwa kadri kanuni, sheria na taratibu na maadili ya taaluma yake yanavyomwelekeza.